Mjini Machakos, shughuli ya kutoa chanjo ya korona iling'oa nanga siku 2 zilizopita, wahudumu wa afya wakipewa kipaumbele wakiongozwa na waziri wa afya Dr. Ancent Kituku akiwahakikishia ubora na usalama wa chanjo ya AstraZeneca.
Tangu nichanjwe kuanzia jana sijasikia kitu yenye si ya kawaida, ni uchungu tu kidogo mahali nilichanjwa, lakini si uchungu yenye iko na shida yote. Sijakunywa hata dawa ya kuzuia uchungu.
Hii COVID vaccine inaokoa maisha.
Wengi wameonyesha shaka kuhusiana na chanjo hii ikihofiwa kuwa na uwezekano wa athari za kiafya.
Our children and nearly all of us have benefited from being immunized against many killer diseases such as measles, polio, tetanus, rotavirus, and hepatitis B, among many others. The regimen of vaccines given to children is in excess of 10 in number. And myself and most of us have benefited in it, which means that this is not new. Vaccination is not new in our lives.
Hii vaccine, hii chanjo imefanyiwa research mzuri. Mliona World Health Organization walisema iko sawa. Tuliona pia, mi ni Mkatoliki, na tuliona kuna madaktari wa Katoliki wa Kenya walikuwa wamejitokeza wakasema hii chanjo sio mzuri ya kupatia watu wetu. Lakini ile nataka kusema ni kwamba mliona hata Archbishop wa Nyeri, Muheria, na anakuwa kwa hiyo kamati ya kusimamia hiyo mambo ya hizo research na hiyo mambo yote ya medical, alisema hao madaktari hawako wameidhinishwa na kanisa Katoliki la Kenya kutoa hiyo habari walitoa.
Hata hivyo, chanjo ya korona kama chanjo zingine zote inatarajiwa kuwa na madhara ya muda, ikizingatiwa kawaida kupokea chanjo ni njia moja ya kuingiza viini dhaifu vinavyosababisha magonjwa mwilini mwa mtu anayepokea chanjo ili kupatia mwili nafasi ya kukuza nguvu za kupigana na maradhi unayochanjwa dhidi yake. Kwa njia hii, iwapo mtu atakuwa katika hatari ya maambukizi, mwili wake tayari utakuwa umeshapata nguvu za kukabiliana na maradhi hayo.
Hapo zamani kidogo kulikuwa na magonjwa ilikuwa inasumbua watu kama ugonjwa ya polio, ugonjwa ya ukambi na mengine, na hiyo magonjwa imemalizwa na chanjo.
Aidha, kunao wale waliotangaza kupata madhara dhaifu baada ya kupokea chanjo hiyo. Daktari Kabon Jepchumba anasema alilazimika kutafuta tiba ya maumivu baada ya kuhisi kuugua siku ya tatu baada ya kupokea chanjo. Lakini kwa mujibu wa madaktari ni kawaida ya chanjo kuibua madhara ya muda. Kuna wale wataathirika vikali na kuna wale hawataathirika katu. Madhara ya muda ya chanjo ya korona yanaweza kuambatana na maumivu ya kichwa, dalili ya homa kali, joto jingi mwilini, maumivu ya misuli na ulegevu. Wengine wanaweza kukumbana na kutapika au hata kuzirai, na hapa mtu anatarajiwa kwenda hospitalini.
Kuna dawa mingi tunatumia huku Kenya na ulimwengu wote yenye zinatengenezwa na hiyo kampuni. Kwa hiyo si ati ni kampuni tu imetokea mahali ikaanza kutengeneza hii vaccine. Ni kampuni imekuwa ikitengeneza madawa na watu tumekuwa tukitumia. Kwa hivyo watu wasianze porojo ya kudanganya watu hii chanjo itakuwa na madhara.
Wanaopokea chanjo wanatahadharishwa kutarajia usumbufu wa kiafya ulio wa kawaida na kuwa iwapo kuna wale watakuwa dhaifu kutokana na chanjo hiyo, wanaombwa wapige ripoti kwa kituo walichochanjwa. Damaris Kitavi, Undugu TV.